Naam, nite Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu. Leo nimekuja na faida nyingine nzuri kabisa ya dawa. Hii ni dawa kiboko, ni dawa yenye nguvu na maajabu makubwa, na unaweza ukashangaa. Na huyu si mwingine, ni samaki aitwaye kamongo. Kamongo ni dawa kubwa, licha ya kitoweo, lakini ni dawa, ni dawa, eh? Ni dawa kubwa kwa maradhi haya nitakayoyaelezea au vitu hivi nitakavyovielezea. Kama una changamoto katika mojawapo hapo, nenda kamtumie huyu kamongo, utakuja kunisimulia, eh? Kama unasumbuliwa na miguu, miguu yako imevimba, miguu inawaka moto, pengine umekanyaga uchawi, umetupiwa uchawi, kuna vitu vibaya vimekukuta katika mwili wako, unataka uviondoe hivyo vitu vibaya katika mwili wako, chukua mifupa ya kamongo pamoja na ngozi yake, iunguze, yani ichome. Ukishamaliza kuichoma isage vizuri ile mifupa. Kama unasumbuliwa na uchawi, yani kama unasumbuliwa mwili mzima, ichukue kidogo, nenda kaioge, mingine weka kwenye mafuta yoyote yale, mafuta yoyote ya, au ya, unaweka kwenye mafuta ya nazi, huo unapakaa katika mwili wako. Kama ni miguu ile imevimba, huo unapakaa. Lakini kama unasumbulia pia kwenye mapenzi, kichwa cha samaki kamongo, mifupa yake ile ni hatari zaidi kwenye mapenzi. Unachotakiwa kukifanya, unachukua ile mifupa, unachukua na dawa inaitwa najamasala, unachukua dawa inaitwa mgalula, dawa inaitwa yombakamo, na dawa ambayo inaitwa kalilalila. Zichanganye hizo dawa pamoja. Kama kuna mwanaume anakusumbua, mwanamke anakusumbua, itumie hiyo dawa, itakwenda kukusaidia kabisa, itakwenda kukusaidia. Lakini pia vile vile umeibiwa, unahitaji urudishiwe vitu vyako au mkamate mwizi kupitia huyu kamongo. Unaona hicho kitu nimechokishika? Hicho kitu unachokishika hicho, sasa nakufundisha. Unachukua hicho kitu nimechokishika, mara nyingi watu wanaita maziwa, wengine wanaita miguu ya kamongo. Basi unachukua hiyo miguu ya kamongo, unachukua na dawa moja inaitwa tego, unachanganya.